Mkude, eti Mkude stani.
Eh,
Saa unisikilize, kuna biashara ya usafirishaji nimeanzisha. Nataka watu wa mtandao kwa nitangazie, afu mimi niwege nalipa mwisho wa mwezi.
umejisajili na kupata leseni kutoka TCRA?
TCRA tena yamekuwa hayo.
Eh, wewe si ndio mtoa huduma unasafirisha vifurushi na vipeto?
Naam, umenielewa bwana mdogo. Yaani nakusafirisha unanilipa.
Unatakiwa kuhakikisha unajisajili na kupata leseni kutoka TCRA.
Sana pata aje leseni hiyo?
Unaingia kwenye website ya tcra.go.tz, itakupeleka moja kwa moja kwenye kuomba leseni.
Ah, kumbe nilivyokuwa nafanya kinyume cha sheria, afu wao wangeamua wangenipeleka mbele ya sheria, baadaye unakuja kulaumu watu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Uhali gani mtazamaji wa TBC1? Karibu katika kipindi chako pendwa cha Mawasiliano kwa Maendeleo. Kipindi hiki huletwa kwako kila siku za juma muda na wakati kama huu, kikiletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Mawasiliano kwa Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kipindi cha leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya elimu kwa umma kuhusu huduma salama za usafirishaji vifurushi na vipeto kama sehemu ya huduma za kiposta. Mada ya kipindi cha leo ni umuhimu wa kusafirisha vifurushi na vipeto kupitia watoa huduma wenye leseni ya TCRA. Tafadhali ambatana nasi mwanzo hadi mwisho.
TCRA wameleta huduma nzuri kwa wananchi. Ukituma kifurushi chako au vipeto vyako, TCRA wameleta huduma safi na salama kwa wale kwa wanatuma tuma tu ovyo we. Tuma chap kwa usalama, tuma chap kwa usalama, tuma chap kwa usalama. Tuma chap kwa usalama, tuma chap kwa usalama, tuma chap kwa usalama.
Kampeni inasema tuma chap kwa usalama.
Tuma Chap kwa Usalama.
Tuma Chap kwa Usalama.
Kampeni ya Tuma Chap kwa Usalama inayoratibiwa na TCRA ikilenga kukupa elimu ya mambo ya kuzingatia unapotuma vipeto na vifurushi imekita kambi mkoa wa Dar es Salaam katika ofisi za Shirika la Posta Tanzania na Shirika la Ndege la Tanzania ATCL.
Tunasafirisha vipeto na vifurushi ndani ya nchi katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Kuna utaratibu ambao tunasafirisha mizigo hiyo kupitia njia ya anga katika shirika letu la Air Tanzania.
Asili ya mawasiliano ya posta duniani yalianza kabla ya karne ya 19, ambapo mawasiliano ya kusafirisha vifurushi, barua na vipeto yalikuwa yanatumia njia za asili. Kwa mfano, alikuwa anatumia farasi, ngamia, wakimbiaji pamoja na watembea kwa miguu. Kwa kipindi hiko cha zamani kulikuwa na changamoto nyingi sana. Ukiangalia kutumia hivyo vitu kwa maana wanyama, kwa maana farasi, ngamia na watembea kwa miguu, information, taarifa kwenda sehemu husika ilikuwa inatumia muda mrefu sana sana sana. Lakini baada ya kufikia karne ya 19 ilikuja teknolojia ya reli. Hiyo kidogo ilikuja kurahisisha usafirishaji wa barua, vipeto na vifurushi, ambapo kidogo muda ulipungua. Ilikuwa inatumia muda mrefu sana kutoka pointi moja mpaka pointi nyingine, lakini ulipungua sana sana, mpaka ikapelekea sasa kuona kuna haja ya kuenda sasa kuenda na teknolojia na msukumo wa Uchumi duniani, kaonekana kwamba sasa kuna haja ya kuangalia namna ya kuboresha hii usafirishaji wa barua na vifurushi.
Nataka nisisitizie jambo moja la utoaji wa huduma kati ya mji mwingine na mji mwingine. Watu wengi wanaopata hizi leseni ni wale wenye mabasi, na kwa kweli ilikuja kwa sababu kulikuwa na uhitaji mkubwa wa wananchi ambao wanataka wakituma vitu vyao jioni viwe vimefika wanakoenda au kesho yake. Na mabasi yakaonekana kwamba watu wengi wanaenda kwenye mabasi, wanaenda huko wanampa kondakta, wanampa dereva. Baadaye tukaona kwamba hapana, badala ya kwamba wao wanaenda wanampa dereva au konda, vile vitu vinaweza vikapotea. Na kwenye vipeto na vifurushi kuna vitu vya thamani sana, ndio maana watu wanapenda vipelekwe haraka. Sasa hivi vitu vya thamani vikienda kwenye mfumo ambao haujulikani na serikali inakuwa vigumu sana. Kwa hiyo ndio maana Mamlaka ya Mawasiliano ikasema mabasi haya yaruhusiwe kubeba hivi vitu. Lakini tumekuja kupata shida kwamba kuna mabasi mengine yanaweza yakabeba hivi vitu vya watu bila kuwa na leseni. Hii ni hatari kubwa, kwa sababu ni hatari kwa mwananchi, hasa mwananchi ambaye hajui kwamba anapopeleka kwenye kitu kwenye basi, hilo basi niwe na leseni ambayo imetoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambayo inakuwa na uhalali wa hilo basi lenyewe kubeba vitu hivyo kuvipeleka. Kwa hiyo wananchi ni muhimu wawe makini wanapoenda kutuma vitu vyao, watume kwenye mabasi kama wanataka kutumia mabasi, watume kwenye mabasi ambayo yana leseni. Na hata hao wengine wasafirishaji wa vipeto na vifurushi, ni vizuri mwananchi ajue ana leseni. Kama hana leseni, nenda kwa wenye leseni, kwa sababu wenye leseni wapo wengi, na Mamlaka ya Mawasiliano imetoa leseni ambayo mtu anaweza akaibandika mahali. Ukifika ofisini lazima utaona ile leseni iko hapo, unajua aha, huyu ana leseni, unampa kitu chako.
Kuwa na leseni ya usafirishaji wa vifurushi na vipeto ni swala muhimu sana sana sana. Tunawashauri sana wananchi na watoa huduma wengine kuwa na leseni hizi za utoaji wa huduma, kwa maana hata mteja leo akiweza kupoteza kifurushi chake, basi anajua namna gani, nani wa kumfuata ambaye anajulikana kisheria. Sheria inamtambua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tunawahimiza sana sana wananchi na wateja kwa ujumla.
Faida ya kupata leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano TCRA, hiyo inakupa uhakika wa mzigo wako kufika salama, na hata linapotokea tatizo la upotevu wa mzigo, ni rahisi mzigo wako kupatikana ukapata haki yako, tofauti na kampuni nyingine ambazo hawana leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano TCRA.
Kwa hiyo wananchi wawe makini katika kutuma hivi vitu, hasa kwenye mabasi, wahakikishe wana leseni. Utapata hasara kwamba vile vitu vikiharibiwa au visipofika, basi unaweza ukakuta unapata hasara kubwa na hauna tena fidia yoyote ambayo unaweza ukaipata kwa sababu umetuma kwenye basi au mtu ambaye hajapata leseni. Na kama wana jambo lolote waulize Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kama je, hili basi lina leseni. Lakini mara nyingi ukifika ofisi za wote ambao wana leseni za Mamlaka ya Mawasiliano utakuta zimebandikwa pale na zina sahini ya mkurugenzi mkuu wetu.
TCRA wameleta huduma nzuri kwa wananchi. Ukituma kifurushi chako au vipetro vyako, TCRA wameleta huduma safi na salama kwa wale waliokuwa wanatuma tuma tu ovyo we. Tuma chap kwa usalama, tuma chap kwa usalama, tuma chap kwa usalama. Tuma chap kwa usalama, tuma chap kwa usalama, tuma chap kwa usalama.
Kampeni inasema tuma chap kwa usalama.
Tuma chap kwa usalama.
Tuma chap kwa usalama.
Zipi ni hatua za kufuatwa ili kusafirisha vifurushi na vipeto?
Hatua ambazo tunazifanya baada ya kuwa mteja ameleta mzigo wake ni kwamba anapofika na mzigo wa aina yoyote, anasafirisha kwenda mkoa wowote ambapo sisi tunafika.
Hatua ya kwanza, akifika katika ofisi zetu, tunapokea mzigo wake, tunaukagua mzigo kwa sababu tunasafirisha hasa mizigo ambayo ni salama na si hatarishi.
Kwa mfano, mteja akija na mzigo wake ameufunga kabisa, tunajaribu kumuuliza, kumhoji kwamba humu ndani kuna kitu gani, na lazima tuichukue ile mzigo pamoja na yeye kutueleza. Lazima tuichukue ule mzigo tuupeleke kwenye vyombo maalum, kuna zile skana kubwa kwa ajili ya kuhakiki kulingana na yeye alichotuambia. Lazima mizigo yote ipite katika skana, tuikague, tujithibitishe, tujiridhishe kabisa kulingana na vitu vilivyo ndani. Tunazingatia sana usalama, na hii tuna watu ambao wamepata mafunzo ya kutosha kabisa, wanafanya kazi hii vizuri kwa umakini na ufasaha wa hali ya juu.
Tunawashauri wateja wetu, vitu hatarishi ambavyo hatupokei ni kama vitu ambavyo ni vya milipuko kama ma batteries, ni vitu vya milipuko, vitu kama hizi fire, viberiti vya moto ambavyo vinaweza vikasababisha milipuko, sumu ambazo zinaweza zikasababisha milipuko. Hivi vitu hatuvipokei na tunashauri wateja wetu, mnapokuwa mnatuletea vitu kama hivi, basi mchukue tahadhari kwamba hatutaweza kuvipokea kwa sababu vinakuwa vinaweza vikasababisha hatari na milipuko katika ndege zetu.
Usafirishaji wa vifurushi na vipeto ndani na nje ya nchi tunazingatia sana usalama, usalama wa mali, usalama wa raia, usalama wa vifaa, usalama wa kila kitu. Kwa hiyo ukija ofisini kwetu tutakuonyesha vifaa ambavyo vimeruhusiwa kusafirishwa kulingana na nchi husika. Kwa mfano, madawa ya kulevya hatusafirishi, hata nchi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hairuhusu usafirishaji wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vimezuiliwa kusafirishwa. Kwa hiyo kwenye kusafirisha vifurushi, vipeto na barua tunazingatia sana usalama wa mali na kila kitu hapo. Kwa hiyo niwaombe wananchi tulizingatie hili, usalama upo wa kutosha kabisa. Na sisi ofisi yetu ina vyombo maalum, ina vifaa maalum vya kuweza kuhakiki, kuangalia na kutambua. Hata kama vimejificha, basi tuna uwezo huo wa kuvitambua na kuangalia hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo usalama upo wa kutosha kabisa, ni wananchi wasio na wasiwasi katika hilo. Usalama wa mali zao na vifaa vyao tumevizingatia kabisa.
Mtazamaji, kama ndiyo kwanza unaambatana nasi, kipindi hewani ni Mawasiliano kwa Maendeleo.
Baada ya kukagua mzigo wake na kuwa tumejiridhisha kwamba ni mzigo salama ambao utaweza kusafirishwa na ndege zetu kwa usalama na uhakika, hivyo tunaingia hatua ya kuweza kumchaji gharama zetu. Tukishamaliza kumchaji gharama za kusafirisha mzigo huo, basi tunachokifanya, kwa sababu sasa hivi tumekwenda hatua ya kutoka kwenye kitu kinaitwa manual, tumeenda kwenye digitali, yani kwenye hatua ya teknolojia zaidi.
Msukumo wa uchumi wa kidigitali duniani, na sisi sasa kama shirika la Posta imebidi tuendane na msukumo huu, na ndipo tumeingia katika digital post. Ukifika ofisini kwetu na kifurushi chako hapa, tutakipokea, tutakipa namba kile kifurushi ambacho kwa mfano kinatakiwa kwenda Dodoma, tukipa namba na namba utapewa wewe mwenyewe na malipo baada ya kufanyika kwenye control number. Then ikishakuwa confirmed itaingizwa katika system vizuri, itakuwa processed, ambayo hata na wewe mteja wetu unaweza kuitrace kifurushi chako na hata kipeto, kuangalia namna gani kimetoka Dar es Salaam, kimefika, kimeshughulikiwa na nani. Na hii yote ukiingia katika website yetu www.post.co.tz kwenye sehemu ya track, ukiweka zile track number ambazo unapewa katika ofisi zetu, unaweza kuona kifurushi chako kimetokea wapi, kimehudumiwa na nani, mpaka kimekwenda kimemfikia nani, na hadi aliyepokea muda na saa. Hii ndiyo posta ya kidigitali.
Hizi huduma za posta zinategemea sana anwani.
Na nishukuru sana serikali ya awamu ya sita kuwa na ushupavu wa kutangaza kupitia Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwamba sasa kila mwananchi awe na anwani yake ya makazi. Hili ni tamko kubwa sana katika maisha ya sasa, maisha ambayo tunazungumzia uchumi wa kidijiti, maisha ambayo tunazungumzia kuwa na mahusiano makubwa na mazuri na nchi zingine duniani.
Dunia imekuwa na teknolojia kubwa ya mawasiliano. Huwaga tunatumia location ya mteja kwa ajili ya kufika maeneo aliyopo. Kuwa na location, tunajua naenda sehemu fulani, tunaenda kwa direction nzuri na tukafika sehemu ambao mteja nao aje kufikishwa mzigo wake.
Mtu yoyote hata ukimwambia kwamba niko nyumba namba fulani, mtaa fulani, halafu eneo fulani, unapatikana haraka sana. Uwe mgonjwa, gari la wagonjwa itakuja, itakuchukua, itakupeleka hospitalini. Uwe unataka kusafiri, gari la usafirishaji teksi itafika, utaenda safari yako unayotaka. Huduma yoyote ya serikali unayotaka itakufikia mahali ulipo, kwa sababu una anwani ya makazi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo kubwa sana. Watu wengine walikaa wameshika midomo, wengine wanashukuru kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kutamka kwamba kila mwananchi awe na anwani ya makazi, na akasimamia hilo na likafanyika, kwamba tangu mwaka jana, mwaka juzi, watu sasa wanaweza wakajitambulisha kwa anwani ya makazi na postcode. Na hii itatuvusha sana kwenye huu ulimwengu wa uchumi wa kidijiti. Ulimwengu wa uchumi wa kidijiti unakuja Tanzania ya uchumi wa kidijiti, na ulimwengu ambao umefungua dunia yote kama kijiji, na sisi tunaingia humo katika teknolojia, katika masuala ya mawasiliano tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kuhakikisha kwamba uchumi wetu wa kidijiti unapaa zaidi, na tutakuwa tunafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kila mwananchi ananufaika na uchumi huo kwa sababu ana anwani ya makazi na postcode.
Halo, Stani.
Niambie Mkude.
Niko hapa Msamvu, nimempa mzigo dereva na namba yako, akifika kwako atakupigia.
Sio umempa namba zangu, ana leseni ya TCRA?
Leseni ya TCRA tena.
Eh.
Jamani, Stani kichwani akili zimo kweli. Yaani tajiri ampe dereva asiokuwa na leseni akija kugonga.
Sizungumzii leseni ya udereva. Ninachokizungumza hapa, ukitaka kutuma mzigo wowote mkoani, hakikisha mtoa huduma wa usafirishaji amesajiliwa, yani mwenye leseni ya TCRA.
Sasa mimi nitawajuaje Stani nawe?
Mbona simple tu, unatakiwa kujiridhisha ikiwa pamoja na kufika kwenye ofisi rasmi ya mtoa huduma, uone leseni au nakala ya leseni ikiwa imebandikwa au imening'inizwa ukutani.
Ah, kumbe ndio maana limeniharakisha haraka haraka niingize mzigo afu nimpe 5,000 na namba yako basi mwenzio si ndio nimempa. Mimi naelewa bwana, sielewi.
Acha kona kona wewe, kisheria hapo umefanya kosa.
We dereva we. Hebu le shusha mzigo, kuna sheria afu unajitofa. Shusha mzigo wangu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
TCRA wameleta huduma nzuri kwa wananchi. Ukituma kifurushi chako au vipetro vyako, TCRA wameleta huduma safi na salama kwa wale waliokuwa wanatuma tuma tu ovyo we. Tuma chap kwa usalama, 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 tuma chap kwa usalama.
Kampeni inasema tuma chap kwa usalama.
Tuma chap kwa usalama.
Tuma chap kwa usalama.
Kama umeambatana nasi muda huu, kipindi hewani ni Mawasiliano kwa Maendeleo. Kipindi hiki huletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA. Sasa twende pamoja tuwasikilize wananchi wakitoa maoni ya huduma za usafirishaji vifurushi na vipeto.
Jina langu ni Omari Kauli, natokea Kinondoni. Nipo hapa taasisi ya Posta kwa ajili ya kutuma mzigo wangu kuelekea Denmark. Sababu kubwa ya kunifanya nitumie taasisi ya Posta ni kutokana na huduma zao kuwa ni za uhakika na salama. Wanatuma mizigo kwenda Duniani kote, ulimwenguni kote.
Mi naitwa Hamisi maarufu kama Manara. Mi ni delivery wa Women Destination. Huwa tunatumia sana kutuma mizigo kwenda mikoa mbalimbali kupitia Airtanzania, kwa sababu Airtanzania sio kwamba tunawatumia tu, bali ni watu ambao wanakuwa mizigo yako inafika kwa usalama zaidi. Kuna watu ambao wako nje wanahitaji kupokea mzigo wa utume, lakini hawana leseni ya TCRA. Sasa unapotuma mzigo ofisini ambao kwa watu ambao wana leseni ya TCRA, mpaka wanakuuliza thamani ya mzigo kama ni milioni 1, inamaanisha kwamba mzigo wako ukipotea unalipwa milioni 1. Sio kwamba unatuma nje kwa mtu ambaye hafahamiki na ofisi, ili mzigo wako unakuja kupotea, unashindwa kuupata, unaupataje mzigo wako? Lakini ukija ofisini hapa Terminal 2 unatuma mzigo wako kwa usalama zaidi, sababu Airtanzania wana leseni ya TCRA.
Nasafirishaga ofisi ya vifurushi, huduma zao ziko vizuri sana. Kwa hiyo na washauri wenzangu ambao wako hata wengine maeneo mengine, wakazi wa Dar es Salaam, wakazi wa sehemu nyingine, wapende sana kutumia Airtanzania. Utapata huduma na msaada wa haraka zaidi kwa sababu na leseni.
Washauri watu wote au taasisi zote ambazo zinatuma mizigo kwenda TCRA na kupata leseni yao ili iwarahisishie kwenye kazi zao.
TCRA wameleta huduma nzuri kwa wananchi. Ukituma kifurushi chako au vipeto vyako, TCRA wameleta huduma safi na salama kwa wale waliokuwa wanatuma tuma tu ovyo we. Tuma chap kwa usalama, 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 tuma chap kwa usalama.
Kampeni inasema tuma chap kwa usalama.
Tuma chap kwa usalama.
Tuma chap kwa usalama.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inawakumbusha usitoe huduma ya kusafirisha vifurushi au vipeto bila kusajiliwa na TCRA. Ili ujisajili, unaweza kupata leseni yako au kujisajili moja kwa moja kupitia wavuti ya TCRA ambayo ni www.tanzanite.tcra.go.tz na moja kwa moja utajisajili.
Ili kuendana na teknolojia ya kisasa, TCRA imewezesha upatikanaji wa leseni kwa njia ya mtandao kwa kupitia mfumo wa Tanzanite Portal.
Mfumo wa Tanzanite Portal unamwezesha mteja au mtoa huduma kujisajili na kisha kuomba leseni. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tuna leseni ndogo na leseni kubwa. Lakini si hivyo tu, mteja kupitia mfumo huu ana uwezo wa kupata certificates. Unapoingia kwenye tovuti yetu ya www.tcra.go.tz una uwezo wa moja kwa moja kuingia kwenye mfumo huu wa Tanzanite Portal ambao utauona pale juu kwenye tovuti yetu.
Zamani tulikuwa tuna changamoto kubwa katika mfumo ambao umepita, ambao mfumo wa CLAMS, lakini sasa tumeboresha kwa kuletea mfumo wa Tanzanite Portal. Na huu mfumo uko rahisi sana katika utumiaji, jinsi gani ya kuapply license pamoja na upatikanaji wa license. Zamani tulikuwa tunapata license 2 weeks, 3 weeks after application, lakini sasa tunaweza kupata license zetu muda mfupi sana baada ya kufanya applications.
Napenda kuwasifia sana hiyo portal, imeturahisishia mambo mengi na it's seamless, yani it's quickly, you can do everything, registration, update information, kila kitu iko online. On top of that, wana hotline na mtu wa kukusaidia kama ukikwama.
Wakati tukihitimisha kipindi chetu cha Mawasiliano kwa Maendeleo, nikukumbushe kwamba iwapo una suala lolote linalohusu malalamiko, mrejesho kuhusu huduma za mawasiliano, usisite kuwasiliana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia simu ya bure ambayo ni 0800008272. Usisite kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo ni Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn, Podcast na YouTube, na anwani yetu katika mitandao yote ya kijamii ni TCRA_Tanzania.
TCRA wameleta Huduma nzuri kwa wananchi, ukituma kifurushi chako au vipetro vyako. TCRA wameleta huduma safi na salama kwa wale waliokuwa wanatuma tuma tu ovyo we. Tuma chap kwa usalama, tuma chap kwa usalama, tuma chap kwa usalama. Tuma chap kwa usalama, tuma chap kwa usalama, tuma chap kwa usalama.
Kampeni inasema tuma chap kwa usalama.
Tuma chap kwa usalama.
Tuma chap kwa usalama.
Mkude, eti Mkude stani.
Eh,
Sasa unisikilize, kuna biashara ya usafirishaji nimeanzisha. Nataka watu wa mtandao kwa nitangazie afu mimi niwege nalipa mwisho wa mwezi.
umejisajili na kupata leseni kutoka TCRA?
TCRA tena?
Eh,
Yamekuwa hayo.
wewe si ndio mtoa huduma unasafirisha vifurushi na vipeto?
Naam, umenielewa bwana mdogo. Yaani nakusafirisha unanilipa.
Unatakiwa kuhakikisha unajisajili na kupata leseni kutoka TCRA.
Sana pata aje leseni hiyo?
Unaingia kwenye website ya tcra.go.tz, itakupeleka moja kwa moja kwenye kuomba leseni.
Ah, kumbe nilivyokuwa nafanya kinyume cha sheria, afu wao wangeamua wangenipeleka mbele ya sheria, baadaye unakuja kulaumu watu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.